Hali gani mpenzi msikilizaji wangu, karibu katika sehemu ya 8 ya tamthilia hii ya Usimuache Atoke, Don't Let Him Go Out, ya mwana wetu Mmuni kutoka Mtwara, ambaye ni mwandishi na mtunzi wa kitabu hiki anayepatikana kwa nambari za simu 0716 19 60 08, ikiletwa kwako na J Mark Production. Mimi ni msimulizi wako Mesful Munuo. Tuangazie familia ya Omari pamoja na Aminat ambayo kisa chake tulikiacha kule kwenye sehemu ya 3 na ya 4. Hapa tunaelezwa kwamba Aminat anaelezwa mila za wajawazito na hatimaye kupata kichanga. Siku moja asubuhi mapema, Aminat alianza kusikia maumivu ya tumbo. Mama yake alimpeleka zahanati na walipofika, mkunga alichukua vipimo na kugundua kuwa ni uchungu. Mkunga alimshauri mama Aminat aende hospitali kubwa sababu uzazi wa kwanza haushauri kujifungulia zahanati, labda iwe ni dharura, ili kupunguza matatizo ya uzazi yanayopelekea vifo vya mama na watoto. Mama Aminat alichukua simu yake ya kiganjani na kumpigia Omari kumfahamisha hali ya mkewe na anatarajia kujifungua, lakini anatakiwa apelekwe Sokoine huko Lindi mjini. Walianza safari ya kutoka Mchinga kwenda Lindi, na kwa kuwa Aminat alionekana mwenye nguvu, hivyo walijisogeza taratibu hadi barabara kuu kusubiri daladala. Mama Aminat, utaweza kupanda daladala au ni kuacha hapa nijaribu kutafuta usafiri mwingine? Lakini wala sijui ni wapi na watoto sio shilingi ngapi. Hapa nina ile ile 100,000 ulionipa nitunze, haina hata nduguye. Aminat akasema, nitajikaza mama, bado sijazidiwa sana. Nikizidiwa nitakwambia, halafu tutafanya utaratibu mwingine. Mama Aminati, sawa, akiwa anatafuta kitu chini. Sasa funga hichi kijiwe kama kwenye kanga yako. Aminati akamuuliza, la nini? Mama Aminati akamwambia, litasaidia usijifungue njiani hadi utakapofika hospitalini na kujifungua. Aminati, sasa muda ukifika kujifungua na nikawa sijifungui, mtoto hataumia. Mama Aminati, usiniletee usomi wako hapa, ualimu wako ni shuleni kwenu. Hebu funga haraka, gari lile linakuja, alifoka kwa hasira. Daladala ilifika na kusimama, wakapanda. Ilikuwa imejaza abiria hadi mlangoni na dereva aliondoa gari na safari ilianza. Kijana mmoja abiria aliinuka na kusema, we dada, njoo kae hapa, usije kudondoka hapa bure, mimi nitasimama. Mama Aminat, asante sana baba, ni kweli anaumwa. Aminat, asante kaka, ubarikiwe. Abiria akajibu, poa, usijali mama, kusaidiana kupo. Mama Aminat alimpa mfuko wenye kanga na kumwambia, ukijisikia kichefuchefu tumia humu. Aminat akajibu, asante mama. Alijiinamia kwa kuegemea kiti cha mbele yake. Mama Aminat alisimama karibu na alipokaa mwanawe ili aweze kumsaidia kwa haraka atakapohitaji msaada. Waliteremka kituo cha daladala kilichopo karibu na geti la kuingilia hospitali na kuepuka adha ya kukodi bajaji au taksi. Badala yake alimshika mkono na kuelekea wodi ya wazazi, na begi tu, vyombo vingine aliviacha chini pembeni kwa ajili ya kuvirejea, akimfikisha Aminat. Mama Aminat, sasa fungua lile jiwe ulitupe. Aminati alifungua na kulitupa chini na wakaendelea kutembea kuelekea wodini. Walipokelewa na kupata vipimo, kisha alipewa kitanda. Mama Aminat alibaki nje ya wodi, ingawa muda huo ulikuwa wa kuwaona wagonjwa, lakini wodi hii hawaruhusu watu kuingia sababu madaktari walikuwa bado hawajamaliza raundi. Aminati alijifungua mtoto wa kike saa 3 usiku kwa msaada wa mashine. Omari alifika hospitali saa 2 usiku, lakini aliishia kuonana na mkwe wake tu, sababu muda huo hawakuruhusu kuwaona wagonjwa. Hivyo kesho yake asubuhi saa 1 kamili geti la hospitali lilipofunguliwa tu, Omari alikuwa wa kwanza kuingia, akamuone mkewe na binti yake. Walipewa taarifa na nesi wa zamu pindi alipojifungua. Mkononi alikuwa kabeba mfuko. Mama Aminati naye alibeba mfuko, ndoo ya maji yanayofuka moshi kwa mbali pamoja na chupa ya chai. Omari, pole mke wangu na hongera, alimpa mkono. Aminati alisema asante, alimkabidhi mtoto aliyeviringwa na kanga nyingi.
Mama Aminati, pole mwanangu, ndio ukubwa huo, na wewe ni mama sasa, aliongea kwa furaha akimgusa kiganja. Aminati akajibu, asante mama. Omari alimpa mke wake mfuko uliokuwa na nguo mpya za mtoto na kanga mpya kwa ajili yake. Aminati alimshukuru. Mama Aminati alimwandalia chai, lakini kabla ya kuanza kunywa alimrudisha mtoto ndani, kwani hairuhusiwi watoto wachanga kutolewa nje pasina ruhusa ya daktari. Ndipo alirudi kunywa chai. Kwa bahati hakugunduliwa. Alipokwenda kuoga na kurudi wodini kupumzika na mtoto, siku iliyofuata waliruhusiwa asubuhi na kurudi nyumbani. Mtoto wa Aminati alipewa jina la Shamuma, ni jina la marehemu mama yake Omari. Omari alimuomba samahani mkewe na akakubali kwa ahadi ya kurudi nyumbani baada ya kuoga 40. Msikilizaji wangu, visa bado vinaendelea na hapa ni Fumanizi. Siku moja Aminati alikumbuka nyumbani kwake na kupanga safari ya kurudi Masasi bila ya kumjulisha mume wake. Moyoni alihisi mume wake angelifurahi sana kumkuta yuko nyumbani pindi arudipo shughulini kwake pamoja na akina Abeid. Siku ilifika ya safari ya Aminat kurudi kwa mumewe, na ilikuwa kabla ya 40. Alimwaga mama yake na ndugu wengine na kuanza safari. Majira ya saa 10 jioni aliwasili kituo cha mabasi Mkuti na basi la Gamet linalofanya safari zake Nachingwea Dar es Salaam na kuchukua bajaji ili kumfikisha nyumbani kwake. Cha ajabu alimuona Naira, kashtuka tu badala ya kumpokea. Alikimbilia nyuma ya nyumba yao na ghafla Jumbe alikuja na kumpokea mtoto bila kusema chochote, na sio kawaida yao. Alimlipa dereva wa bajaji na kuondoka zake. Aminati, kulikoni? Naona huzuni ipo usoni mwenu, kuna jambo gani? Alimuuliza kwa mashaka. Jumbe akasema, karibu shangazi. Alimkatiza, ulishaongea na mjomba? Aminati, hapana, vipi amesafiri? Wakiwa wanatembelea kuelekea mlangoni, Jumbe yupo mbele na mtoto akifuatiwa na Aminati. Naira nyuma kimya kimya kabeba mizigo ya nguo za mtoto na mwanawe. Walipoingia tu ndani, Aminati aligongana uso kwa uso na binti mrembo wa kisasa aliiva vizuri kwa vipodozi na kuvalia kanga moja kifuani na nyingine akiwa ameifunga kiunoni. Anafungua mlango wa chumbani kwake na anaelekea ukumbini akiwa na ndoo tupu mkononi, na nyuma yake alifuatwa na Omari ambaye alivalia kaptula tu na kifua wazi. Aminati alidondoka na kupoteza fahamu. Alizinduka usiku akiwa hospitali. Aminati wakati anazinduka, mwanangu, mwanangu, aligeuka huku na kule. Jumbe, tulia shangazi, mtoto huyu hapa, alimuonesha. Alikuwa kalala kitanda cha jirani ambacho hakikuwa na mgonjwa. Tulia, upo hospitali. Ukitingisha mkono maji yanaweza akagoma tena kuingia mwilini. Mkono mmoja ulikuwa umevimba kuonyesha mishipa na kupitishia maji ilimsumbua na kusababisha uvimbe huo. Aminati alivuta kumbukumbu na kujishangaa kwa nini yuko pale. Jumbe akiwa kamtumbulia macho hakuweza kuongea na mtoto alikuwa amelala tuli. Daktari aliingia na kumjulia hali. Aminati alilazwa katika wodi ya wagonjwa wanaotumia bima ya afya, hivyo kulikuwa na wagonjwa wachache sana. Daktari, pole, unaendeleaje? Aminati alijibu, si jambo. Jumbe akasema, kuna chai na uji tu. Daktari alijibu, sawa, jaribu kumpa chai kwanza, nitarudi baadaye kidogo na muangalia mgonjwa mwingine hapo, alimuaga nesi. Jumbe alipunguza chai nusu kikombe na kumpa shangazi yake ili aweze kunywa taratibu. Aminati alipokea kikombe na kuanza kukizungusha zungusha, kuipoza, na kabla ya kunywa aliiweka juu ya kabati lililo pembezoni mwa kitanda ili akae vizuri. Ghafla mlango ulifunguliwa na Omari. Aliingia ndani ya chumba alicholala Aminati ili kumuona tu. Aminati alirudiwa na kumbukumbu ya tukio zima na kuanza kupiga kelele na kupoteza tena fahamu. Omari alitoka nje kumuita nesi na kukutana mlangoni, kwani naye Alisikia sauti ya kumchunguza kabla ya kwenda kumuita daktari. Daktari alishauri Omari asikae na mgonjwa hadi hali yake itakapokuwa nzuri. Inaonesha alichokiona juu yako kimemuumiza sana. Naye alitii amri na ushauri wa daktari, kisha akaondoka kurudi nyumbani. Aliishia mlangoni kila ajapo kumsalimia mgonjwa na kuleta chakula. Aminati alipoamka kwa mara ya pili alikutwa amezungukwa na wafanyakazi wenzake wakimpa hongera kwa kujifungua na kumpa michapo ya kazini kwao, na mgonjwa alionekana kuchangamka. Hakujua ile ilikuwa ni mbinu ya kumpoteza kwenye mawazo yake na yanayomtia maumivu ya kusalitiwa na mumewe aliyempenda sana. Omari ni kijana mtanashati anayependeza kwa mavazi yoyote yaliyo nadhifu. Ni mweusi wa kung'aa na nywele za kuchuta kichwani kwake, uso uliobeba tabasamu wakati wote, na ndio sababu anapotupa ndoano yake kwa warembo, ni ngumu kukosa mtakaye. Jibu la hapana lilikuwa adimu masikioni mwake na kubaki, usingelisema mapema, ningelisema mimi. Baada ya siku mbili, Aminati aliruhusiwa kutoka hospitali. Alikataa kwenda nyumbani kwake, ingawa mama yake alimsihi sana. Mamaye alifika alipopewa taarifa ya ugonjwa wake. Hivyo walikwenda kwa rafiki yake, mwalimu mwenzake aitwaye Hamida. Wanapendana sana kiasi walimu wenzao huwaita mashosti. Msikilizaji wangu, na sasa nikupe ukweli kuhusu mwanamke wa Omari. Jioni Omari alimtembelea mkewe nyumbani kwa Hamida na rafiki yake ambaye ni mshenga wake katika posa yao. Alionekana kujawa na aibu nyingi na kama mtu aliyechanganyikiwa asijue pa kuanzia. Alimuomba msamaha mke wake kwa usumbufu na maumivu aliyosababisha na hulka yake ya mapenzi. Ukweli, Omari aliamua kuoa pale tu alipotaka kumuomba msamaha Aminat na kukataa kurudi nyumbani. Ndoa ilipita siku 5 zilizopita, na siku aliyofika nyumbani walikuwa kwenye fungate. Akiwa amepiga magoti sakafuni, Omari akasema, "Samahani mke wangu, nilioa bila ya kupata ridhaa yako. Niliona hali yako, ningelikuumiza kukuambia masuala ya kuoa. Pole sana mama watoto wangu." Alikuwa anashika magoti ya Aminat aliyeketi kitini, kajiinamia na mawazo tele kichwani mwake kwa aibu aliyoipata. Lakini ukiniambia nimuache, nitafanya hivyo, na kupenda mke wangu. Aminati alimwangalia mumewe kwa jicho la ukali bila ya kutoa neno lolote. Mama Aminati, kwa upande wangu nimekusamehe tangu zamani, lakini Omari, unalolitaka kwangu ni kuniulia mwanangu. Upendo gani huu? Kila leo ni kuombana msamaha na mlolongo wa visa. Ha? Mwenyezi Mungu. Machozi yalimlengalenga. Aminati alikuwa anatiririsha machozi kama mifereji ya maji mashavuni mwake. Mshenga, mama, ukisema hivyo unakosea na tena unazidisha kumuumiza Aminati. Shemeji, pole sana, haya mambo yanaumiza, hayupo asiyajua. Sasa yameshatokea. Omari amekosea, ndio sababu anaomba msamaha, kajua kosa lake. Maandiko anasema samehe mara 70. Shemeji, na kuomba msamehe mumeo. Sisi Waislamu hatutakiwi kuchukia kupatikana mke mwenzio, sababu tunaruhusiwa kuoa hadi wake 4. Lakini tatizo ndugu yangu huyu ameoa bila kukutaarifu wala kupata baraka zako. Nadhani yasingalifikia haya. Aminati alisema, ninakuheshimu sana tena sana. Katika dini maandiko yanasema samehe mara 7 70, lakini hajasema kosea mara 7 70. Hivyo hiyo ni dini au mihemko yake tu? Mimi sijui. Ninachotaka kutoka kwake ni talaka yangu tu basi. Kama unataka wake 4 akaendelee kuoa wengine, sio nikiwemo na mimi. Ongea we, ukimaliza andika talaka yangu, sihitaji kurudi tena nyumbani kwako. Alikazia. Alianza kulia kwa kwikwi. Bado tu hujaenda kuniandikia talaka yangu. Nataka nirudi kwetu, usinifanye kama ulinikuta juu ya mti. Kama ni shida ni zangu, kwani sijaona raha yoyote ya ndoa zaidi ya maudhi ya kila siku. Ondoka nisikuone hapa. Kilio kiliongezeka maradufu. Omari na mshenga wake waliondoka. Mama Aminati na Hamida walimtuliza Aminati hadi alitulia. Mgogoro huu uliweza kutengua ndoa nzuri kati ya Omari na Aminati. Aminati aliomba uhamisho na kuhamia shule nyingine mbali na kuanza maisha mapya.
Msikilizaji wangu, imani yangu ni kwamba bado tupo sambamba kwenye tamthilia hii ya Usimuache Atoke, Don't Let Him Go Out ya mwana wetu Mmuni, ambaye ndiye mwandishi na mtunzi wa tamthilia hii kutoka Mtwara, anayepatikana kwa nambari za simu 0716 19 60 08, ikiletwa kwako na Jmark Production. Mimi ni msimulizi wako Mesful Munuo. Usisahau kusubscribe na kucomment kwenye chaneli yetu ya Mwana Mmuni. Mpaka wakati mwingine, bye bye.